Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe kwamba maneno haya makuu manne usikubali mtu yeyote akutamkie, lakini pia usikubali wewe mwenyewe kuyatumia kwenye maisha yako. Maisha ya hapa duniani, usipoweza kujua maneno ni yapi uyatumie kwenye maisha yako, utajikuta unaharibu maisha yako bila kujua. Lakini kabla ya kuyaangalia, nataka nikusomee maandiko haya matakatifu ili Mungu akuoneshe na kukupa ufahamu ambao utasaidia maisha yako siku zote za maisha yako. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 17 anakuambia hivi kwamba na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa sababu roho yetu inatushuhudia kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mtoto wa Mungu, Mungu anamiliki kila kitu na ana kila kitu tunachokihitaji hapa duniani. Kwa hiyo lazima tuondoe mashaka. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, yeye mwenyewe Mungu anakuambia kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutoruhusu ulimi wako kutumika kwa namna nyingine yoyote ya kufunga riziki zako, kufunga baraka zako, kufunga mafanikio yako, kufunga ushindi wako, kufunga hekima ya Mungu ndani ya maisha yako. Ndio maana ukisoma Mithali 6:2 anakuambia hivi kwamba basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Nataka nikuulize wewe, maneno ya kinywa chako ni maneno ya aina gani? Na je, una mpango upi wa kubadilisha maneno yasiyofaa uanze kuzungumza maneno yanayofaa? Ndio maana ukisoma Mithali 13:2 na 3 anakuambia hivi kwamba mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Nataka nikwambie leo, kataa kila maneno yote unayoambiwa na watu ambayo hayafai, na wewe mwenyewe usikubali kujitamkia maneno yasiyofaa, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema maneno yenye neema huwa ni faraja na ni tiba kwa watu, lakini maneno maovu huwa yanajenga, yanaharibu, yanawafukarisha watu. Kwa hiyo utajiri upo kwenye maneno yako na umaskini unaweza uwe kwenye maneno yako. Leo nataka nikwambie kifo kipo kwenye maneno yako, lakini uzima upo kwenye maneno yako. Magonjwa yapo kwenye maneno yako, lakini uzima. Leo nataka nikwambie, kataa kila chochote kinachokupa hofu na mashaka hapa duniani. Ni kwa nini? Maneno gani uyakatae? Cha kwanza, neno la kwanza ni neno linalokuambia pole na kazi. Mtu akikwambia pole na kazi, kataa kabisa. Mwambie niambie hongera na kazi. Kwa sababu gani? Kazi ni kwa ajili ya mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu kwenye maisha. Anakuambia hivi kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo kumbe kazi imepewa mamlaka na Mungu ya kuwa ni chanzo cha kupandisha maisha yetu. Kwa mtu anapokupa pole na kazi, ina maana kazi haina maslahi, ina maana anadunisha kazi yako na kuifanya ilete hasara badala ya faida. Kataa hilo neno. Lakini neno la pili, mtu anayekuambia maisha ni magumu, yeye akitamka maisha ni magumu, mwambie wewe kwako, lakini kwangu maisha ni mepesi kwa sababu nina Yesu, nina amani ya Yesu. Maisha yako hapa duniani, kataa kila kitu chochote kinachofunga hatima ya maisha yako. Kataa kila kitu chochote kinachokudiverge kutoka kwenye utukufu wa Mungu kukuweka kwenye laana. Kataa kila kitu chochote. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunajiroga, tunajifunga, tunaingia kwenye vifungo tusivyovijua, lakini kumbe tumevitengeneza wenyewe. Maisha yako hapa duniani lazima anza kuyaona maisha ni mepesi, bila kujali unapitia magumu mangapi, bila kujali changamoto ngapi zinakuandama. Kumbuka neno la imani ndio imani yenyewe itakayobadili historia ya maisha yako. Maisha ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ni imani. Imani huja kwa kusikia, kusikia kwa neno la Kristo. Kristo anasema alikufa msalabani akakukomboa na utakuwa tajiri. Sasa kwa nini unaishi maisha ya wasiwasi na unahisi maisha ni magumu? Hapana, hali ndo ngumu, mazingira ndo magumu, lakini wewe utafanikiwa na maisha yako ni ya thamani sana hapa duniani. Lakini neno la tatu, kataa neno linalosema born to suffer. Kuna watu wengi wanapenda hili neno. Oh, tumezaliwa kuteseka, wanaume mateso, nini? Ndugu yangu wewe tu, lakini mimi hapana, mwingine hapana. Kataa. Ndugu yangu, lazima tufikie hatua tujue siri za mbinguni. Mbinguni hakuna kuteseka, mbinguni hakuna kuumia, Mbinguni kuna uzima wa milele. Maandiko yanasema kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kutupa uzima. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu Kristo, acha kusafa. Hiyo ni kazi ya shetani. Unapoitangaza, unaiweka kwenye maisha yako. Unapoiweka kwenye maisha yako, unaanza kutawaliwa na ufalme wa shetani. Kwa kuna maneno ya watu wa dunia, lazima mtu wa Mungu anza kuyakanseli ili uanze kula mema ya nchi hapa duniani. Lakini cha nne na cha mwisho, neno linalosema hatuwezi kutoboa au msimu huu hatutoboi au huwezi kutoboa. Ndugu yangu, sema nitatoboa, iwe kwa heri iwe kwa shari, nitatoboa kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako hapa duniani, utobozi unaohitaji hapa maisha ni neno lako linasema nini? Unachokihitaji sio tu kwamba unakiona hivi, ila unaanza kwa kukijenga ndani ya fikra zako, na unapokuja kwenye ulimwengu wa mwili kinatimia kulingana na neno lako. Mungu amesha kufanya nabii wa kimataifa. Unapojitabiria mabaya utapata mabaya, lakini unapojitabiria mema utaanza kuandamwa na mema kuliko kawaida. Mimi ninachokiona kwenye maisha yako kwamba wewe ulichaguliwa kuwa nabii tangu tumboni, na leo anza kutabiri maisha yako kwa kuanza kujinenea mafanikio, kustawi, kuwa mtu mkuu, kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Maisha yako hapa duniani leo, ukiweza kujua siri na ukuu ambao Mungu ameweka ndani yako, hautoteseka tena. Mungu amekupa mamlaka ya kufunga chochote mbinguni. Mungu amekupa mamlaka ya kufungua chochote duniani. Unasumbuka nini? Unaumia nini? Unateseka nini? Anza kukanseli kila maneno, anza kukanseli kila fikra, anza kukanseli kila hisia, anza kukanseli kila matamanio na mitazamo hasi. Anza kupachika uchanya wa Kristo kwenye maisha yako. Nakupa uhakika ndani ya siku ya leo utaanza kuyaona mambo yakibadilika. Nakupa uhakika maisha yako sio magumu, ila leo lazima yawe ya kung'ara sana hapa duniani. Maisha yako, ninachokiona wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu kutoka mbinguni. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anakupenda ndugu yangu kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.